Verse number 11.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 11. Biblia inasema, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Hallelujah. The word of the Philistines.
Maneno ya Wafilisti.
When Saul and the Israelites heard the word of the Philistines,
Wakati Sauli na Waisraeli waliposikia maneno ya Wafilisti
they were dismayed and greatly afraid.
walifadhaika na waliogopa sana.
And in the other word, they panicked when they heard the word of the Philistine.
Kwa maneno mengine walifadhaika waliposikia maneno ya Mfilisti.
The Philistine called Goliath.
Mfilisti aliyeitwa Goliathi, waliogopa kwa kweli.
They were greatly afraid. That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
And the message of today, do not be afraid of the devil.
Na ujumbe wa leo, usiogope, usimwogope Ibilisi.
And in your life, do not see Goliath, but see Jehovah.
Na maisha yako yasimuone Goliathi, yamuone Mungu.
I say in your life, do not be a person that is used to see Goliath instead of God.
Katika maisha yako usiwe mtu ambaye ana mazoea ya kumuona Goliathi badala ya Mungu.
Instead of seeing Goliath, see the greatness of God.
Badala ya kumuona Goliathi, muone ukuu wa Mungu.
I say and I repeat, instead of seeing the seeing Goliath, see the greatness of God.
Ninarudia tena kwa kusema, badala ya kumuona Goliathi, ona ukuu wa Mungu.
See the greatness of God.
Ona ukuu wa Mungu.
The Bible says that God spoke unto Moses.
Biblia inasema Mungu akanena na Musa.
Now I have jumped to the book of Numbers chapter number 13.
Ninaenda katika kitabu cha
There from verse number 1.
Hesabu 13 mstari wa kwanza.
It was a time that the children of Israel was going to the land of Canaan.
Wakati ambapo Waisraeli walienda katika nchi ya Kanaani, Mungu akanena na Musa.
So God spoke to Moses to send the spies to spy the land where they were going to sojourn.
Wakaenda kupeleleza nchi mahali walikuwa wanaenda kukaa.
Now the Bible says that God spoke to Moses and telling him to select every person from every tribe.
Biblia inasema Mungu akanena na Musa akamwambia, chagua kila mtu kutoka kwa kila kabila, mtu mmoja katika kila kabila, ili wakaenda kupeleleza nchi ya Kanaani.
One person from every tribe. So that they may go and spy the land of Canaan. And the Bible says, indeed the 12 men went.
Neno la Mungu linasema watu 12 walienda.
And I thank God because Joshua and Caleb was among them.
Nashukuru Mungu maana Yoshua na Kalebu walikuwa miongoni mwao.
So the Bible says, as they went to spy the land for 40 days, the Bible says they spied the land for 40 days.
Biblia inasema walipoenda kupeleleza nchi, Biblia inasema walipeleleza kwa siku 40.
And after 40 days has completed, they came back.
Baada ya siku 40 wakarudi.
But before they come back, they have seen, they have spied the entire land of Canaan.
Kabla hawajakuja walikuwa wamepeleleza nchi yote, na walikuwa wamechukua kila kitu, wameona kila kitu, wameona matunda ya nchi, wameona watu wa nchi, wameona jinsi mji ulivyo,
And they have already discovered everything. They have seen everything. They have seen the fruits of the land. They have seen the people of the land. They have seen the city how it is. They have seen how the city is built, the wall.
wameona jinsi ukuta ulivyo, jinsi ukuta ulivyokuwa mgumu, jinsi watu waliokuwa wenye nguvu, jinsi walivyokuwa wakubwa na warefu.
How strong of the wall was. How powerful people were. How tall and huge they were. So they spied the land.
Na walipopeleleza nchi, baada ya siku 40 waliamua kurudi tena Israeli.
And after 40 days, they decided to go back to Israel. Reaching to Israel, the Bible says they gathered a report back to Moses.
Walipofika Israeli, Biblia inasema walileta ripoti kwa Musa.
The 12 men that God commanded Moses
Hawa watu 12 ambao Mungu alimwamrisha Musa kwenda kupeleleza nchi.
to spy the land. After spying the land, they carried the report back.
Baada ya kupeleleza nchi walileta majibu.
Now my question, which kind of a report did they brought?
Swali ni hili, walileta ripoti gani?
When you carry a report, for example, you have been commanded by God
Ukibeba ripoti kwa ile kazi ambayo umepewa na Mungu, nenda ukapeleleza nchi.
to go and spy the land. It means that when you enter the land, there must be a two report.
Inamaanisha ukifika kwenye mji lazima kuna ripoti mbili,
Positive report and negative report.
ripoti nzuri au ripoti mbaya.
I say there must be a two report.
Lazima tuwe na ripoti mbili, ripoti nzuri na ripoti mbaya.
Positive report and negative report. Now it depends to your faith.
Itategemea imani yako.
I say it depends on your report, on your faith.
Nasema itategemea imani yako.
Your faith will tell you the kind of a report that you will carry back to Moses.
Imani yako itakuambia aina ya ripoti ambayo utaletea Musa.
Now it will depend, I say it will depend on your faith.
Ninasema itategemea imani yako.
Your
Ule.
And also besides the fruit and all that they were carrying,
Na pia kando na matunda na hayo yote,
they carried another report in their faith.
walibeba ripoti nyingine katika imani yao.
Now the report that they were carrying in them,
Sasa ripoti waliobeba ndani mwao, sahau matunda, sahau mafuta, sahau kila kitu ambayo inaweza onekana.
forget about the fruit, forget about the cluster, forget about everything that was visible. There was a report that was invisible.
Kulikuwa na ripoti isiyoonekana.
As I always tell you here, that the visible things is casual.
Na mimi nawaambia kila siku kwamba vitu vinavyoonekana ni vya muda.
Many times I preach to you here, tell you that visible things are casual.
Kila wakati nahubiri mahali hapa, vitu vinavyoonekana ni vitu vya muda,
But invisible things are permanent.
lakini vitu visivyoonekana ni vya umilele.
So these men brought a double report.
Kwa hivyo hao watu walileta ripoti aina mbili, ripoti ya umilele na ripoti wa muda, ripoti nzuri na ripoti mbaya.
A permanent report and a casual report. A negative report and a positive report. We heard now they went one group, but back they come divided.
Walienda kwa kikundi kimoja, lakini waliporudi walikuwa wamegawanyika.
They were divided.
Waligawanyika.
10 to their side and 2 to their side.
10 walienda upande mwingine na wawili wakaenda sehemu nyingine.
Now the 10 ones, they were in the side of the negative report.
Kwa hivyo wale 10 walikuwa upande wa ripoti mbaya,
But the two of them carried the positive report.
lakini hao wawili wengine walibeba ripoti iliyo nzuri.
Now you can look, you can discover this.
Sasa unaweza gundua hili, Biblia inasema
And the Bible says, God told Moses to select the elders,
Mungu alimwamrisha Musa akachukua wazee, akachagua wazee miongoni mwa watu kutoka kwa kila kabila, watu wakomavu, waliojawa na hekima, waliojawa na maarifa, waliojawa na ujuzi wa kuelewa, waliojawa na nguvu, waliojawa na uwepo wa Mungu.
the elders of the people from every tribe, a mature people, full of wisdom, full of knowledge, full of skills of understanding, full of power, full of officers of God. So the Bible says they were 12 men.
Neno la Mungu linasema wakaenda watu 12, wakapeleleza nchi watu wawili, wakapeleleza kwa
They spied the land 12 men. They spied the land in one group. After they have spied the land as a group,
baada ya kupeleleza nchi kama kikundi,
but they were receiving the different report.
lakini walikuwa wanapokea ripoti tofauti, walikuwa wanaangalia katika mwonekano mwingine.
They were looking in a different perspective. Whatever they were looking into, whatever they were perceiving, whatever they were seeing, they were seeing in a different perspective.
Popote chochote walikuwa wanaangalia, chochote walikuwa wanaona, chochote walikuwa wanakiona, walikuwa wanaiona kwa mwonekano tofauti.
They were divided in the minds.
Walikuwa wamegawanyika kimawazo, walikuwa wamegawanyika kiimani, walikuwa wamegawanyika kwa mwonekano.
They were divided by faith. They were divided in perspectives. So also they carried a divided report.
Kwa hivyo wote walibeba ripoti iliyogawanyika, wakarudi kwa Musa bwana wao.
So they came back to Moses, their master, reaching where Moses was.
Walipofika Musa alipokuwa,
Moses embraced them.
Musa akawakumbatia.
And after he had embraced them, he was eager.
Baada ya kuwakumbatia akawaambia, Musa alikuwa na tamaa ya kupokea ripoti, kusikiliza kuhusu nchi.
Moses was eager to receive the report, to hear all about the land. Now the first people, the 10 group of people, began to narrate the report.
Watu wa kwanza, kikundi kikubwa cha kwanza watu 10, wakaanza kueleza ripoti yao.
They narrated a report the very way they saw.
Wakaeleza ripoti yao jinsi gani walivyoona.
They told Moses everything.
Wakamwambia Musa kila kitu.
In fact, they told Moses the truth.
Walimwambia Musa ukweli.
Sure, that land, they began by praising the land.
Walianza kwa kusifu nchi hiyo.
Sure, that land is full of honey with milk.
Kweli nchi hiyo imejaa asali na maziwa, na nchi hiyo imejaa matunda, na ni nzuri na ni ya kipekee.
And that land is full of fruits. And it is so good and powerful. But the word came back.
Lakini neno likakuja, lakini nchi hii
That land also, that it is full of the Anakites.
imejaa na Waneki, wana
In fact, they said, full of Nephilim, the sons of Anakites.
imejaa na wana wa Wanaki.
Nephilim, the sons of Anakites.
Nephilim, wana wa Wanaki.
Now, if you read the Bible very clear, you will discover the Bible when the Bible speaks about Anakites.
Ukisoma hii Biblia vizuri utagundua Biblia inavyozungumzia Wanaki.
Anakites are the great people, powerful people, strong people,
Wanaki ni watu wa nguvu, watu wenye nguvu, watu warefu na watu wakubwa.
huge, tall, and big. You cannot equivalent unto them.
Hauwezi kuwalinganisha.
They are fearful people.
Watu wa kuogopwa sana.
So these people brought that report.
Wale watu walileta
The statement.
Wakaleta huyu maelezo
After they have spoken all about the goodness of the land.
baada ya kuzungumzia uzuri wa nchi.
I'm talking about the 10 group.
Nazungumzia kikundi cha watu 10.
After they have narrated about the land, all about the goodness of the land, full of fruits, full of honey, full of milk, full of galactus, full of everything.
Baada ya kueleza yote kuhusu nchi, uzuri wa nchi ile, imejawa matunda, imejaa asali, imejaa maziwa, imejawa na mafuta, imejaa na kila kitu.
And that land is good and it is fruitful.
Na hiyo nchi ni nzuri na pia ina mazao.
Now they change the statement in the middle of the statement.
Wakabadilisha tena maelezo yao.
But the land, the people that lived on that land, they are so great, they are so powerful, they are so huge, they are so tall.
Lakini nchi hiyo, watu wanaoishi katika nchi hiyo ni wakubwa sana, ni wa nguvu sana, ni wakubwa, ni warefu.
In fact, we cannot fight them.
Hata hivyo hatuwezi kupigana nao.
As we moved closer to them, we looked, we are so small as a grasshopper.
Tukisonga karibu nao tunaonekana wadogo kama panzi.
We were so small as a grasshopper.
Sisi ni wadogo sana kama panzi.
Moses, I tell you the truth.
Musa nakuambia kwa kweli, hauwezi pigana na hao watu.
You cannot fight those people. Moses, I tell you the truth.
Musa nakuambia ukweli.
That is the report we are carrying.
Hii ndio ripoti tumebeba.
We cannot conquer that land.
Hatuwezi kumiliki nchi hiyo.
We cannot conquer that city.
Hatuwezi kuteka nchi hiyo.
Those people, we cannot overcome them.
Watu hao hatuwezi kuwashinda.
They are so strong and they are so big and they are so powerful.
Wao ni watu wa nguvu na ni wakubwa na ni wenye nguvu.
And for information, that land, the very land, forget about the Anakites, forget about the Nephilim, but the land itself eats the people that stay there.
Najua hili, nchi hiyo, nchi hiyo hiyo, sahau Wanaki, sahau lakini nchi yenyewe, watu wanaoishi mahali pale, nchi inakula watu wanaoishi pale.
The land eats the people. The land eats the inhabitants of that land.
Nchi inakula watu wanaoishi mahali pale.
That land eats the inhabitants of that land.
Hiyo nchi inakula wakaaji wa mji huo.
So we can be eaten by that land.
Kwa hivyo tunaweza liwa na nchi hiyo.
Moses, let us not go there.
Kwa hivyo Musa, usituruhusu twende kule.
Do not allow us to go there.
Usituruhusu twende kule.
We cannot make it.
Hatuwezi kushinda.
That is the report of the first group.
Hiyo ni ripoti ya kikundi cha kwanza, kikundi cha watu wengi, kikundi cha watu 10, na kikundi cha watu wawili kilikuwa kimenyamaza.
The group of the multitude of people. The group of 10 people. And the group of 2 people were just quiet, listening what these 10 people are telling Moses.
Nasikiliza kile watu 10 wanamwambia Musa.
And after they have narrated the story, all the Israelites started crying.
Baada ya kueleza historia yao, Waisraeli wakaanza kulia.
Ooh, ooh, ooh. Moses, why did you just brought us this far so that you may die?
Musa, kwa nini ulituleta mbali huu ili tukufe?
Why did you just leave us to stay in Egypt?
Kwa nini ukatuacha kukaa kule Misri?
Why, why, why?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Now look that land.
Sasa angalia, angalia hiyo nchi, hatuwezi ingia.
We cannot enter. If we try, it shall devour us.
Tukijaribu itatumaliza.
Now Moses, look.
Sasa Musa, ona,
Caleb and Joshua, they were quiet.
Kalebu na Yoshua walikuwa wamenyamaza.
After these people has explained everything to Moses,
Baada ya watu wote kueleza kila kitu kwa Musa, Biblia inasema
the Bible says Moses tore his garment.
Musa akararua mavazi yake.
He tore his garment, and Aaron also tore his garment, and they throw themselves on the floor.
Haruni na Musa wakararua mavazi yao na wakajiangusha chini sakafuni.
And also they began to cry unto God because of the children of Israel,
Na wote pia wakaanza kumlilia Mungu. Mungu wa Israeli,
for their characters and behavior, for what they were saying.
kwa tabia zao, kwa kile walivyokuwa wakisema.
And already expounded, they said before Moses, now Moses, Moses, you are a liar.
Na tayari wamesema mbele za Musa, Musa, wewe ni muongo.
Now allow us to select one person to lead us back to Egypt.
Sasa turuhusu tutafute mtu mmoja atuongoze turudi Misri.
Let us select one person from among us so that we may go back to Egypt.
Wacha tumchague mtu mmoja hapa katikati yetu ili tukaweze kurudi Misri, badala ya kwenda kule na wale watu.
Instead of going to the land to devour people. Moses cried, cried.
Musa akalia, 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 wakalia na Haruni, wakaingia kwa makutano, wakalia jinsi walivyokuwa wakilia.
Aaron cried. They cried. They joined the multitude. They cried as far as they were crying. The two guys called Caleb and Joshua.
Watu wawili, Kalebu na Yoshua,
But mostly Caleb.
mmoja asua Kalebu, Kalebu akaamuka na kusema, hapana, si hivyo.
Caleb rose up and said, no, it is not like that. No, that land is good.
Tutawashinda na tutamiliki.
And we shall possess them. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
The spirit of discouragement.
Roho wa kushusha moyo, roho wa kushusha moyo.
I say the spirit of discouragement. I say the spirit of discouragement can make you die.
Ninasema roho wa kushusha moyo itaweza kufanya ukufe, inaweza fanya ukufe kabla ya siku.
It can make you die before your time. The spirit of discouragement can make you suffer.
Roho wa kurudi nyuma, wa kushushika, yanaweza fanya uhangaike, yanaweza fanya uhangaike katika maeneo ambayo haungehangaika.
Can make you suffer in the areas where you will not suffer. But the spirit of discouragement can make you suffer.
Roho wa kushushwa yanaweza uhangaike.
And this morning, now the Bible says, I'm finishing.
Na asubuhi ya leo Biblia inasema, ninamalizia, ninataka kuomba.
I want to pray. The Bible says that David, I say this, do not see Goliath in your life, but be a person that perceives the greatness of God.
Biblia inasema Daudi akasema hivi, usione Goliathi, lakini kuwa mtu ambaye anaona ukuu wa Mungu.
Be a person that perceives the greatness of the living God.
Kuwa mtu anaona ukuu wa Mungu.
Hallelujah. If you become a person who walks by faith, who walks by power, who walks by the spiritual faith eyes, you will never ever be panicked.
Haleluya. Ukiwa mtu ambaye anatembea kwa imani, ambaye anatembea kwa nguvu, ambaye anatembea na imani ya kiroho, hautawahi shtuka, hautawahi hangaika, hautawahi ogopa, kwa sababu
You will never ever be troubled. You will never ever fear, because you are carrying a permanent solution.
umebeba suluhisho la umilele, umebeba suluhisho la umilele.
A permanent solution. I say if you walk by faith, if you walk by faith, you are carrying a permanent solution.
Ninasema ukitembea kwa imani, ukitembea kwa imani, umebeba suluhisho la milele.
Nothing should bother you.
Chochote hakitakuhangaisha, chochote hakitakusumbua, chochote hakitakushtusha.
Nothing should disturb you. Nothing should panic you. I say, the Bible says, during the reign of Saul,
Ninasema, neno linasema, wakati wa utawala wa Sauli
there was people like Goliath and the children of Israel.
kulikuwa na watu kama Goliathi, na wana wa Israeli
They were living a life of trouble.
walikuwa wanaishi katika maisha ya kung'ang'ana.
And during those times, hallelujah, the Bible says they were the children of Israel.
Na wakati huo, haleluya, neno la Mungu linasema wana wa Israeli
They were confronting these people called Philistines and Anakites.
walikuwa wanapambana na Wafeli na Wanaki, Wafeli na Wanaki.
The Nephilim and the Anakites. This man called Goliath come from these people called Anakites.
Na pia huyu Goliathi alikuwa anatoka katika ukoo wa Wanaki.
So the Israelites were fighting the Anakites.
Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wanapigana na Wanaki,
The strong, tall, and huge people.
watu warefu, wakubwa na wazito,
People that when you look at them by your faith, by your natural eyes,
watu ambao ukiwaona kwa macho yako ya nje utatoroka, hutaweza kustahimili kusimama, utatoroka mbio.
you will run away. You will never afford to stand. You will run away. The Bible says it was coming a time when the Philistines, they were planning to fight the children of Israel.
Neno linasema ikafika wakati Wafilisti walikuwa wanapanga kupigana na Waisraeli,
So they were putting the plan together.
walikuwa wanaweka mpango vizuri
So the Philistines could rise and also the Israel could rise.
ili Wafilisti wainuke na Waisraeli wainuke.
The Israelites on the one mountain and the Philistines on the other mountain.
Wafilisti katika mlima mwingine na Waisraeli katika mlima mwingine.
And there the Philistines on their mountain,
Na pale kule katika mlima
Goliath could raise up
Goliathi angeinuka
and come out of the group and walk towards the Israelites and stand in between.
na atokelezee kutoka kwa hicho kikundi, atembee akielekea kwa Waisraeli. Angesimama katikati na angetangaza, nyinyi Waisraeli
And he declares, you Israelites, but select one person.
mchague mtu mmoja, wacha akuja apigane na mimi.
Let him come and fight me. If he kills me, you will reign us.
Kama ataniua, mutatutawala sisi, mutatutawala sisi.
You will rule us. But if I kill him, we Philistines shall rule Israel.
Lakini nikimuua, sisi Wafilisti tutawatawala.
Hallelujah.
Haleluya.
And because Goliath was huge and big,
Na kwa sababu Goliathi alikuwa mkubwa na mzito,
the javelin of Goliath was so big.
na ile mkuki wa Goliathi ulikuwa mkubwa sana, pia upeo ulikuwa mkubwa, pia viatu vilikuwa vikubwa, na Goliathi mwenyewe alikuwa mkubwa.
The element was so big. The shoes were so big. And Goliath himself was so huge. So as he was coming out to speak those words, he speak the words and provoked the God of Israel.
Alipokuwa akitokelezea, alinena
And he come over.
Israeli na akatokelezea.
And when the Israel could see Goliath coming,
Waisraeli walipomwona Goliathi akikuja, wote na jeshi lake na Waisraeli wote,
Saul with the entire army, Saul with the entire Israel, will run down the mountain,
Sauli na Israeli wote wangetorokea mlimani, wangepotea, hawangeweza kusimama kumstahimili Goliathi.
will disappear. They will not stand to confront Goliath. Now the Bible says there was a season when the sons of Jesse called Eliab,
Biblia inasema kulikuwa na majira wakati wana wa Yese, anaitwa Eliabu, wana wa Yese mmojawapo ni Eliabu, mwingine ni Elishama na mwingine mtu wa tatu.
called the sons of Jesse. One of them is Eliab. The second is Elishama. And another, they were three. They had joined the army of Saul.
Walikuwa wameungana na jeshi la Sauli.
So the Bible says, one day, Jesse took the food and gave to them, to the little son called David,
Neno la Mungu linasema siku moja Yese akachukua chakula akapeana kijana mdogo Daudi
to take to their brother.
kupelekea ndugu zake, na Yese akamwambia,
And he told, and Jesse told him, get this food and take to your brothers
chukua chakula hiki pelekea ndugu zako na uone kama wako sawa.
and see if they are okay. When David reached where their brother was,
Daudi alipofika mahali ndugu yao yupo,
he found this man called Goliath speaking those nonsense words.
akapata akasikia Goliathi akiongea mambo yake ya kiujinga.
And because of time, and David asked those that were closer to him,
Kwa sababu ya muda, Daudi akauliza waliokuwa karibu karibu, huyu mtu anasema nini?
what does he say? And the neighbor told David, he is provoking the God of our God.
Na jirani akamwambia Daudi, anamtusi Mungu wetu,
He is provoking our God.
anamtusi Mungu wetu, anasema nini?
What does he say? And the neighbor repeated.
Na jirani akarudia
And Saul has declared, if there will be one man who will arise to fight that uncircumcised Philistines,
na akazidi akatangaza na kwamba kama kutakuwa mtu mmoja ambaye atainuka kupigana na huyo Mwisraeli asiyetahiriwa,
first of all, I will give him my daughter.
basi nami nitampa binti yangu.
Secondly, I will give him a portion of my kingdom.
Cha pili nitampa sehemu ya ufalme wangu.
And David said, repeated, what does the king say?
Daudi akasema, hebu rudia tena. Mfalme amesema nini?
He is saying, if a man raised and fight that uncircumcised Philistines
Anasema hivi, kama mtu atatokelezea ampige huyo Mfilisti asiyetahiriwa na akaweza kumuua,
and kill him, so that he may stop provoking our God and fighting us, he said he will give over to him his daughter,
ili akaweza kuacha kutusi Mungu wetu na kupigana nasi. Anasema atampa binti yake
and also the signet ring, and also the portion of the kingdom.
na pia atampa pete na pia nusu ya ufalme wake.
Eliab was near.
Eliabu alikuwa hapo karibu,
He heard what David was saying, was inquiring.
alisikia kile Daudi alisema.
Eliab turned to David.
Eliabu akamgeukia Daudi, unaona,
You see, what have you come to do here?
umekuja kufanya nini hapa?
Whom have you left that few sheep of our father?
Umewachia nani kondoo wachache wa baba yetu?
I know you.
Ninakujua wewe,
Na hiyo kiherehere yako hiyo. I know you.
nakujua na kierere yako, nakujua.
I know you. And David said, oh, brother, my elder brother, what have I done?
Daudi akasema, jamani, ndugu yangu, nimefanya nini?
I have just asked a question.
Nimeuliza tu swali.
And he left him there and he moved to another neighbor.
Na akamwacha hapo na akaenda kwa mwingine.
He asked another neighbor.
Akauliza tena jirani mwingine.
And then this neighbor had told him, and also he told the king.
Jirani huyu akamwambia na pia akamwambia mfalme.
Then the king called David.
Na kisha mfalme akamwita Daudi.
And he went with boldness to the king.
Na akaenda na ujasiri kwa mfalme.
And he told the king, Mr.
Na akamwambia mfalme, mfalme sikiliza.
King, listen. I want to go and confront that man, that uncircumcised fellow.
Nataka niende nimalizane na huyo asiyetahiriwa.
I'm going to fight him.
Ninaenda kupigana naye.
The Bible says, the king looked David and said, you can't fight that man.
Biblia inasema mfalme akamwangalia Daudi, huwezi pigana na huyo mtu.
Yeah, in fact, you are the little boy.
Hata hivyo wewe ni kijana mdogo, wewe tu ni kijana, haujawahi pigana vita yoyote.
You are just a youth. You have never fought a battle. And that man said he was God.
Na huyo mtu anaonekana mwenye nguvu, yeye ni mpiganaji, anajua aina zote za kupigana, anajua jinsi ya kupigana, ana kila silaha, hutaweza kupigana naye.
He is a fighter. He knows every kind of battle. He knows how to fight. And he has every weapon. You cannot fight him. And then he looked at the king.
Akadeni Daudi akamwangalia mfalme, akamwambia mfalme kwa ujasiri, Mfalme, sikiliza, ninaenda kupigana na huyo mtu, ninaenda kupigana naye.
And he told the king with boldness, Mr. King, I'm going to fight that fellow. I am going to fight him. And he told the king, "Mr.
Na akamwambia mfalme, mfalme sikiliza,
King, listen. As I have been tending the sheep of my dad,
jinsi nilivyokuwa nikichunga kondoo za baba yangu, nikaja simba akakuja
the lion came. He tried to take one of our sheep.
akajaribu kuchukua mojawapo wa kondoo wetu,
I resisted the lion to take our sheep.
nikazuia huyo simba kumchukua kondoo wetu.
When the lion tried to jump onto me, I took all of his beard,
Wakati simba alijaribu kunirukia, nikamkamata masikio, nikashika ndevu na nikampiga, nikamuua.
beard, his beard, and I killed him. I killed him on the spot. And I'm going to kill that fellow.
Na mimi naenda kumuua huyo mtu.
Listen, Mr. King.
Sikiliza bwana mfalme, hata pia dubu akakuja, nilimuua pia dubu pale.
Also bear came. I killed also the bear. What is that God before me?
Sasa huyu Goliathi ni nini kwangu?
I'm going to fight him.
Ninaenda kupigana na yeye na ninaenda kumuua.
And I'm going to kill him. Hey, come on, kanisa la Mungu.
Hey, sikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes it's good to remind God what you have done.
Wakati mwingine ni vizuri kumkumbusha Mungu kile umekifanya wakati unapitia katika magumu, wakati unapitia katika shida, wakati unapitia usumbufu,
When you pass through thick and thin, when you pass through problems, when you pass through disturbances, when you pass into sicknesses, when you pass through madeni, when you pass through that hardship, stand in the presence of God and begin reminding Jehovah, even if you have not killed a leopard, tell Jehovah, Jehovah, remember, a lizard was hanging around my space.
wakati unapitia magonjwa, wakati unapitia madeni, wakati unapitia ugumu, simama uweponi mwa Mungu na uanze kumkumbusha Mungu, hata kama hujaua pengine ndovu. Mwambie Jehova, Baba kumbuka.
I smarted the lizard and I killed the lizard. Mr. God, listen. Kill the cockroaches, and they were rotating in my kitchen.
Mende walikuwa wanazunguka zunguka, nikamuua, nikaua wote.
I killed them all. No, my God, listen.
Mjusi kafiri alipokuwa akizunguka nikamuua.
Listen. When I wanted to eat the kitchen, I hold the whole of the kitchen, the chicken.
Wakati nilikuwa naingia kwenye, nikachukua,
I stepped and slaughtered the chicken.
nikachinja hiyo kuku.
Now I'm going to find this sickness.
Sasa naweza kumpiga huyu Mfilisti.
Hallelujah.
Haleluya.
It is good to remind God.
Ni vizuri kumkumbusha Mungu.
I believe there is something you have killed.
Naamini kuna kitu ambacho umewahi ua.
There is something you have killed.
Kuna kitu umewahi ua.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something you have killed.
Kuna kitu umewahi ua.
Let me tell you, there is something.
Wacha nikwambie, kuna kitu umewahi ua kunguni kwa nyumba yako.
You have killed the Bacabets in your house. You have killed the Bacabets in your house.
Umeua kunguni kwa nyumba yako.
You have killed it. You have killed it. You have killed them all.
Umeziua zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata chinda you have killed. Elaborate. Hallelujah. You have killed them.
Umeziua.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell them.
Waambie.
You have killed the chinda. Tell them.
Akadepdep.
Akadepedep. Akadepedep. Hallelujah.
Amen.
You know, zamani zile za kale ungeona mama mzee nyanya ametoa nguo sasa busy tu na makucha. Anaangalia, anaangalia. Anaangalia, anaangalia. Hey. Elachi. Elachi. Ilachi. Bwana asifiwe. You have killed them.
Umeziua.
Ninasema hata kama hujaua panya umeua ilachi. Bwana asifiwe, eh? Ilachi. Yes. Hata kama hujaua panya umeua nini? Ilachi. Na hata kama hujaua hiyo ilachi, enda utafute chura uue. Ili uwe na kitu cha kusimama nacho mbele za Mungu. David alikuwa nacho. David alienda na simba. Akaenda na dubu. Na sasa akasimama akamwambia Mungu, kwani huyo Mfilisti anatoshana, nguvu zake zinatoshana za simba. Nguvu zake zinatoshana za dubu. Ninaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaenda.
I'm going.
Alikuwa na ujasiri.
He had courage.
Kuwa na kitu ambacho unaweza simama nacho mbele za Mungu.
Have something to stand with before the Lord.
And remind Jehovah, this sickness is nonsense.
Na umkumbuke Jehova. Hii magonjwa ni bure.
This trouble is nonsense.
Hii tatizo ni bure.
This problem is nonsense.
Hii shida ni bure.
This poverty is nonsense.
Umaskini huu ni
Gate that are locked is nonsense.
Hii milango inanizuia ni bure.
I have killed crocodile.
Nimeua mamba.
Hallelujah.
Haleluya!
I will kill them.
Hata mimi nitaziua, nitayamaliza, nitapigana nazo.
I will destroy them. I will fight them. Hallelujah.
Haleluya!
I will fight them.
Nitapigana nazo.
The spirit of discouragement.
Roho wa kushushwa.
If you encounter a spirit of discouragement here,
Ukikutana na roho wa kushusha hapa
and you look at a discouragement and find that is an elder brother,
na uangalie hiyo kushushwa na uone kwamba ni nduguyo, muwache hapo na utoroke.
leave him there, run away. Go where you can listen.
Enda mahali unaweza kusikiliza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because you cannot confront your elder brother.
Kwa sababu huwezi kumwendea ndugu yako mkubwa, na yeye ni mtu wa kushusha mioyo, yeye si mtu wa kutia nguvu.
And he is a discourager. He is not a supporter. Leave him there.
Muache pale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Move to another direction.
Enda kwa mwelekeo mwingine, enda kwa njia nyingine, mahali unaweza ishi vizuri na Mungu wako,
Move to another space where you can feel good with God. Where you can, where you can fight.